Kadhalika shukrani za pekee.
Chanjo ya korona inapatikana hapa hapa.
تصلى نارا حامية
تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن
وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون.
Wanakijiji, wanafunzi wenzangu na walimu, tunaendelea na shughuli yetu, lakini tulikuwa tunamsubiria mgeni rasmi aweze kuwasili, na alhamdulillah mgeni rasmi amefika. Tunaye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera na Uratibu, ambaye kwa leo atamwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kutokana na dharura za kiserikali. Kwa hiyo ameshindwa kufika hapa, lakini ametuletea mwakilishi wake wa karibu mno. Ridhaa yake mgeni rasmi asimame atupungie mikono tumuone, maana wengine hatumjui tunaambiwa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako simame wapungie mikono.
إلى مكره من صدفة آمنة الزهرية صلى الله عليه المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
اللهم صل وسلم عليه.
Lengo na madhumuni wabaki pale waje zao Habasha, waje wahiji katika kanisa kubwa ambalo yeye atakalijenga, na badala yake wasende Maka. Walivyokataa akaamua kuwafuata wao Maka. Alichukua pamoja naye jeshi kubwa ambalo ndani yao kulikuwa kuna ndovu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hichi kisa kakileta kwa ufupi sana kwenye Suratul Fil.
Katika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyatazame maisha ya Mtume, kwa sababu haya imekuja qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hapa sema Muhammad, waambie ikiwa nyinyi mnampenda kweli Mwenyezi Mungu nifuateni mimi Mtume. Sasa je, katika maisha yetu ya kila siku tunamfuata Mtume?
Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa kwa hivi sasa ina jumla ya wanafunzi 172 wakiwemo wanaume 93 na wanawake 79. Madrasa ina walimu watano wakiwemo watatu wanaume na wawili wa kike, wakiongozwa na mwalimu wao mkuu Maalim Hafidh Hussein Yusuf. Kabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa msikiti wa Ijumaa karibu na vijiji vyetu, kwa kuwa msikiti uliopo kijiji cha Ndagaa upo umbali wa kilomita 2 na uliopo Kitope upo umbali wa kilomita 6.
Adhana Hassan Sijiri ambaye kwa leo hii hapa ndiyo mwenyeji wetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM unayefanyia kazi zako hapa Zanzibar. La kwanza, tunapaswa kuwa wamoja kama tulivyoshirikiana hapa leo kwenye kisomo hichi, kwenye maulid haya, lakini pia yadhihirike mambo haya katika maisha yetu ya kawaida, katika mitaa yetu na katika maeneo yetu ya kazi. Lakini la pili, tuondokane na maovu ya aina mbalimbali. Sasa hivi katika jamii zetu na mabadiliko ya teknolojia na mifumo ya maisha ambayo tunaishi, na hasa kwa vijana wetu, Tumeiga mambo ambayo hayatokani na maadili, lakini hayatokani na misingi ya dini yetu.
Naamini sote tulioko hapa tunampenda Bwana Mtume. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wakazi wa Ndagaa, Ghana, Kichakani, Kitoroni mpaka Mwembe Majogoo na waalikwa wengine wote kwa kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wazazi wangu, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu mliopo hapa na mlikuwa hampo katika maeneo haya. Tuseme inshallah. Tumsalie Bwana Mtume. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shukrani zetu wana Kichakani, kwanza tunakushukuru sana. Hotuba uliyoitoa imejaa weledi, imejaa matumaini makubwa kwa wana wa Kichakani. Wana wa Kichakani wanakuombea umri mrefu na maisha marefu, wewe pamoja na familia yako na pamoja na yule aliyekuteua kumwakilisha. Tuseme inshallah. Tuna matumaini makubwa kwa kauli yako uliyoitoa kwetu. Kwa upande wa nasaha ulizozitoa tutazifanyia kazi. Kwa upande wa yale uliosema utayachukua pia tutayafanyia kazi kwa kukukumbusha kwamba imefikia hatua gani. Na bahati nzuri umeeleza watu wa Kichakani kwamba wewe na Komodoo mpo karibu, mtahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.